Ndio maana nakwambia kuna vitu vingi vya kujifunza. Kwa hiyo Simba ana vitu vingi vya kujifunza kwenye uongozi imara, jinsi ya kuendesha klabu kisasa, umeona, jinsi ya kumaintain wachezaji wazuri. Kwa vyote hivyo anatakiwa kujifunza jinsi ya kuheshimisha na kutengeneza brandi za wachezaji. Kushukuru uongozi wa Yanga chini ya Engineer Hersi Said, Rais, kwa kuitoa hii. Unajua hizi siku ambazo zilikuwa zinapewa kipaumbele au kuwekwa kama specials, kama siku maalum. Tuko tayari kuwapokea nyie pamoja na timu ya wananchi.
Mko tayari kuwapokea wananchi?
Yeah, kuwapokea wananchi kutoka pande zote za nchi hii. Tushaweka maandalizi vizuri na tunaamini kila jambo linaenda vizuri. Na sisi nadhani tumepata bahati zaidi kuliko watu wa Dar es Salaam, kwa sababu tunapozungumzia Master Gamondi tunazungumzia ndio yale yote yanayoonekana uwanjani, yeye ndio anayeyapika. Kwa hiyo sisi kwa majina naitwa Elisha Gwando, ni mwenyekiti wa tawi la Yanga makao makuu Dodoma. Lakini ndugu yetu Ahmed Ally, kuna vitu sana vingi vya kujifunza kutoka kwa Ally Kamwe, vingi sana, namna ya kuongea na mashabiki wake.
Ajifunze kitu gani haswa? E bwana, hii ni Like Media. Tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza mengi ya kimichezo. Na hapa mimi niko Dodoma. Niko katika tawi la Yanga makao makuu Dodoma. Niko na kiongozi ambaye ndo mwenyeji wa Yanga hapa Dodoma. Lakini kabla sijazungumza yote hayo, nikwambie kitu ambacho pengine ulikuwa ukifahamu. Inaweza kawa ni msaada pia kwako kukielewa. Kama utakuwa na washikaji, mshikaji akikwambia bwana nikopeshe shilingi 5,000, 10,000, 20,000, 2,000, usiache kumkopesha. Hiyo inakusaidia pale ambapo atashindwa kukulipa 20,000, 5,000, 10,000, 15,000, maana yake atakuwa amejifunga kuja kukukopa hela nyingi sana ambazo zikapelekea mwisho wa siku mkatengeza uadui. Atakuwa amekusaidia sana kukaa mbali na wewe kwenye kukopa kopa na kutengeza uadui kwenye njia hiyo. Nikwambie tu hicho kichukue. Mimi naitwa Lugano Israel. Karibu sana. Kama nilivyokuambia niko Dodoma. Hapa ndipo ambapo Yanga watakuja kukipiga dhidi ya Dodoma Jiji. Hapa ndipo ambapo wanakuja kusiliba ule, kwa maana wanakuja kusiliba ule ubingwa wao. Kuna zile heshima ambazo baada ya kuwa bingwa sasa unapoingia uwanjani wanazipata hapa. Tutashuhudia kutoka hapa, au sio? Yes. Nazungumza na mwenyekiti wa Dodoma, atajitambulisha vizuri. Inawezekana mimi simtambulishe vizuri, lakini yeye akajitambulisha vizuri zaidi the way jinsi ambavyo uongozi wake, nafasi zake za kuwepo hapa. Lakini mimi najua ni mwenyekiti wa Dodoma. Mwenyekiti, mambo vipi?
Bwana, mambo shwari kabisa. Karibuni sana Dodoma. Tuko tayari kuwapokea nyie pamoja na timu ya wananchi.
Mko tayari kuwapokea wananchi?
Yeah, kuwapokea wananchi kutoka pande zote za nchi hii. Tushaweka maandalizi vizuri na tunaamini kila jambo linaenda vizuri. Kesho Mungu akijalia tutaipokea timu na kesho kutwa tutakuwa uwanjani kwa maana ya kupata ile burudani ambayo Ticha Gamondi huwa anaiandaa na tunapata sehemu kama ile.
Kocha Gamondi, lakini wajalie watu kwanza wakufahamu jina lako, unaitwa nani, nafasi zako, pengine wasifahamu vizuri
Kwa majina naitwa Elisha Gwando, ni mwenyekiti wa tawi la Yanga makao makuu Dodoma, lakini pia ni mratibu wa mkoa huu wa Dodoma. Naam.
kuhusiana na matawi yote ya Yanga.
Yes, hapa Dodoma, matawi yote jijini hapa Dodoma.
Hebu tuambie kuhusiana na maandalizi yenu kwa ujumla kuelekea kuwapokea wageni ambao ni Yanga watakuja kucheza na Dodoma Jiji. Kwa namna ambavyo matawi ya Yanga mmejiandaa kuwapokea hao ikoje?
Kimsingi tuna maandalizi mengi, lakini sisi Dodoma huwa tuna utaratibu tofauti kidogo na mikoa mingine. Licha tu ya kwenda airport na kupokea timu yetu, lakini pia huwa tuna utaratibu tofauti. Huwa tunaitumia siku hii kuhamasisha wale mashabiki wa Yanga ambao hawana kadi za Yanga kujitokeza kwa wingi na kuweza kujisajili kupata kadi za wanachama wa Yanga ili kuongeza thamani ya klabu yetu, ili haya mambo mazuri tuendelee kuyapata kila msimu. Hiyo ndo slogan yetu watu wa Dodoma. Mengine tuna maandalizi mazuri, tumekuwa na vikao vya mkoa Dodoma, matawi yote hapa Dodoma. Na moja ya vitu ambavyo tumeongea ni kuendelea kuhamasisha watu kwenye matawi yetu waliokwisha kuwa wanachama waendelee kulipa Ada zao kwa wale ambao hawajalipa. Lakini pia kila mwanachama mmoja kama tawi kikatiba linahitaji kuwa litambulike, linahitaji kuwa na wanachama 100. Kwa hiyo tukasema kwamba tufanye zoezi la tofauti katika kumalizia msimu huu. Kila mwanachama mmoja ambaye ni mwanachama amejisajili na yuko active, kwa maana kalipia kadi ya wanachama, aweze kuleta mtu huyu mmoja. Kwa wanachama 100, kila mwanachama akileta mwanachama mmoja, kwa hiyo kila tawi litakuwa limetengeneza wanachama 100 wapya. Kwa hiyo hiyo ndio mipango yetu ambayo tunaendelea nayo na ndio zoezi ambalo litaendelea katika kumalizia msimu huu kwa gemu ambayo zitakuwa ziko zinakuja hapa Dodoma.
Siku ya mchezo Jumatano, ambapo siku hiyo imepewa jina la Gamondi Day kwa nyie wakazi wa Dodoma, lakini pia wanachama wa Dodoma wa Young Africans, pengine mmeipokeaje hiyo heshima ya kocha ambaye amewaletea kikombe Gamondi? Pengine mmeipokeaje hiyo Gamondi Day na mtaifanyia nini sasa hata katika mapokezi yenu kichana hivi ambavyo mmevizungumza?
Kwanza nipende kushukuru uongozi wa Yanga chini ya Engineer Hersi Said, rais, kwa kuitoa hii. Unajua hizi siku ambazo zilikuwa zinapewa kipaumbele au kuwekwa kama specials, kama siku maalum, zimekuwa zikifanyika sana kwenye mechi za kimataifa afu Dar es Salaam. Sasa kwa mikoani nadhani sisi jiji la Dodoma tumepata baraka au tumepata bahati ya kupata hiyo moja ya siku zile za wale watu wetu maalum katika timu yetu. Na sisi nadhani tumepata bahati zaidi kuliko watu wa Dar es Salaam, kwa sababu tunapozungumzia Master Gamondi tunazungumzia ndio yale yote yanayoonekana uwanjani, yeye ndio anayeyapika. Kwa hiyo sisi tunapenda tu kusema kwamba tuna vitu vingi ambavyo tumeviandaa kwa mwalimu, lakini pia kwa uongozi wa klabu, na naamini atafurahia mwalimu. Akiondoka hapa Dodoma atakuwa na alama ya kile kitu ambacho tumekifanya na atasema kweli hii ni siku yangu.
Kabla ya hapo kulikuwa na tetesi kwamba ingewezekana Yanga wangetangazia, yani sherehe zingeanzia Dodoma kwa maana ya paredi na nini, lakini kuna mabadiliko ambayo anasema Dar es Salaam ndipo ambapo kutakuwa na sherehe siku ya tarehe 25. Mmepokeaje hiyo wakati Dodoma kulikuwa tayari kushaanza kuwa na moto moto kwamba sherehe zitakuwa hapa, lakini na michezo iliyobakia nayo ilitegemea kwamba ingemalizikiwa hapa. Pengine hiyo mmeipokeaje nyie?
Unajua katika kitu ambacho tulikuwa tunakisubiri jana, tulikuwa tumekaa na viongozi wa matawi mpaka karibia saa 6 usiku. Tulikuwa tunaomba ili jambo lidondokee Dodoma, yaani lianzie Dodoma kuelekea Dar es Salaam. Lakini mimi naamini viongozi wetu ni viongozi mahiri na ni smart kabisa chini ya Engineer Hersi Said. Kwa hiyo naamini hata kile ambacho wamekipanga naamini kitakuwa bora zaidi, na sisi tutakuwa ni sehemu ya hicho, kwa sababu watatokea hapa kuelekea Dar es Salaam. Kwa hiyo wakishamaliza hapa na sisi tutaungana kuelekea kwenye paredi la wananchi Dar es Salaam Tarehe 25.
Tarehe 25 hiyo. Na sasa tarehe 25 hivyo unasikia kwamba kutakuwa na vitu vingi sana, kutadondoka ng'ombe na nini, mambo kama haya, mambo ya supu. Lakini kwenye hiyo paredi ya mwaka uliopita ile ilikuwa imetingisha sana dunia. Pengine unaitarajia paredi kwa sababu najua bado kuna mechi za CRDB Confederation Cup, pengine kukawa na mpango mkubwa zaidi. Wewe unatarajia nini hasa kwenye paredi ile ya mwisho kabisa, kuwa tofauti na ile ambayo ilipita msimu uliopita?
Kitu ambacho sipati picha. Unajua Yanga ya sasa hivi imekuwa inafanya vitu kiwango hadi kiwango, yani hairudi chini, inafanya viwango vya juu. Sasa nikitafakari paredi kama ulivyokwisha kusema ya msimu uliopita, yani sipati picha msimu huu itakuwaje. Ni kama kuvunja vibubu ndio tutavunja kweli kweli, kwa sababu tunataka tuende level nyingine. Kama ilivyokuwa klabu yetu sasa hivi tunazungumzia kwamba ina level nyingine. Kwa maana nyingine paredi la safari hii litakuwa ni si la kitoto, litakuwa la kufa mtu, yani litakuwa ni la kiwango cha kimataifa, yani kingine kabisa. Kwa hiyo naamini kwamba kila kitu kitakuwa vizuri, na naamini paredi ya sasa hivi mimi nadhani kikubwa sana paredi hii kuonyesha tunaunga mkono mashabiki wote, tuhakikishe tunakata kadi zetu za wanachama ili kuonyesha kwamba tunamuunga mkono Engineer Hersi Said na uongozi wake wote, lakini kuonyesha kwamba hichi kinachofanyika kwenye klabu yetu sio bahati, ni watu wanawekeza. Na kama watu wanawekeza, kwa nini na sisi wanachama mashabiki tusiweke hela pale? Kwa hiyo tujitokeze wanachama wote, mashabiki wote, tusibaki tunapiga kelele vijiweni.
Tuwe na kadi za wanachama, tujitokeze, tuhamasishe. Tuna marafiki, sisi tuna kadi, unakuta tuna marafiki hawana kadi. Tuhakikishe wanakata kadi. Hiyo ndio itakuwa zawadi kubwa kwa uongozi wa Engineer Hersi Said katika klabu yetu.
Bwana, hapa kwa maana Dodoma, hapa ndipo ambapo wabunge wengi wanaonekana wapo hapa, waheshimiwa mawaziri na nini na vitu kama hivyo.
Naam.
Mnaitumia nafasi hii vipi sasa kama Dodoma kwa kuwatumia hao waheshimiwa ambao wanaweza kawa na riziki kubwa tofauti na watu wengine wa kawaida? Mnatumia vipi nao ikawa ni sehemu ya kuifanya Yanga kuwa kubwa zaidi?
Mimi nikwambie tu, wewe umeangalia kwa engo ya waheshimiwa wabunge, lakini Dodoma sasa hivi ndio kitovu cha serikali. Kwa maana nyingine kuacha waheshimiwa wabunge, tuna wakurugenzi, umeona, tuna maafisa mbalimbali, umeona. Kwa hiyo hao wote tuna baadhi ya taasisi ambazo siwezi kuzitaja, nao tuna wananchi. Kwa hiyo sisi lengo letu kuu kama nilivyokuambia ni kuhakikisha kwanza wale tunawafikia kwa maana ya kuwa wanachama, lakini pia kuwashirikisha katika yale ambayo tunayoyafanya ili kuweza kuisapoti klabu iweze kufikia katika malengo. Kwa hiyo naamini kabisa waheshimiwa wabunge wanaendelea kushiriki na ujue kabisa tawi la Bungeni ni moja ya matawi ambayo yako Dodoma. Kwa hiyo tumekuwa tunashiriki katika umoja wa matawi ya Dodoma na ndugu yetu Gulamali, tumekuwa na ushirikiano mzuri. Kwa hiyo naamini kila kitu kinaenda vizuri na tutawafikia wote, sio hao waliowataja tu. Tutawafikia wakurugenzi, tutawafikia hata wakuu wa mikoa watakapokuwa wanatoka katika mikoa yao wana shughuli za kiserikali hapa, kwa maana kwamba hapa ndo makao makuu, wakija tuhakikishe wanatoka na kadi za wanachama za klabu ya Yanga.
La, sasa nataka kufahamu pia hapa Dodoma mna matawi mangapi ya Yanga?
Mpaka sasa hivi tuna matawi 17. Lakini mpango ambao tuko nao toka nimechaguliwa kuwa mratibu, nimekuwa naongea na viongozi wenzangu kwamba tunataka tuhakikishe tuna kata 41. Tunataka tuhakikishe kila kata ina tawi la Yanga. Kwa maana yenyewe tutakuwa na matawi kwa muda mfupi tunataka tujiwekee tuwe na matawi 41 ndani ya mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo wewe ukizidisha kwa kila tawi ili iwe rasmi leo na wanachama 100, unajua utapata idadi ya wanachama wangapi. Alafu sasa ndio tutakuwa tuna ule mpango maalum, kila anayeingia Dodoma kwa shughuli za kiserikali, kwa shughuli za kibiashara, kama ni mshabiki atahakikisha ameondoka na wanachama wa klabu ya Yanga.
Nyie ni wakazi wa Dodoma bila shaka, mko Dodoma na mnaishabikia Yanga kama wanachama. Na Dodoma Jiji inapocheza na timu zingine, mnaisupport vipi Dodoma Jiji pia iweze kuwa na ubora hasa kwenye maendeleo? Na nyinyi ni wakazi wa Dodoma,
Hivyo unajua sisi ni wanachama wa klabu ya Yanga, si ndivyo? Na tuna kama unavyoona kama hivi klabu na matawi yana ofisi hapa Dodoma. Kwa maana nyingine sisi ni wawakilishi wa matawi ya mwawakilishi wa Engineer Hersi Said kwa maana ya Yanga. Kwa hiyo tunapokuja tuna competition na klabu Dodoma Jiji hapa. Lakini kimsingi tunahitaji mpira wa Tanzania uendelee. Kwa hiyo tunahitaji timu nyingi ziendelee kuwa bora ili kuweza kufikia kiwango cha ubora. Ikiwezekana tutoke katika kuwa namba 5 katika klabu bora Afrika, twende kwenye klabu nyingine. Kwa hiyo kwa usemi huu namaanisha pale panapohitaji kuisapoti klabu yoyote kwa maana ya kiushauri, kinini, tunafanya hivyo ili kuongeza thamani.
kwa maana hata Simba mnaweza kuwashauri pia.
Ndio maana Ally Kamwe juzi aliwaita akawaambia, kwa nini watu TP Mazembe wanatoka mbali wanakuja kujifunza hapa? Kwa nini wao wasije? Kwa hiyo hata sisi tunaweza kuwaambia Dodoma Jiji pia wana kitu cha kujifunza kwa Yanga. Kwa hiyo lazima wapate nafasi ya kufika katika hatua hii ya kwenda klabuni na kujifunza yale mazuri, lazima tugawane. Ndio maana umemwona Engineer Hersi Said juzi alikuwa anatoa somo kwa viongozi wa nani wa TP Mazembe. Hizo ni timu ambazo ziko nje ya nchi. Kwa nini isiyo timu za ndani? Kwa hiyo Simba karibu, Dodoma Jiji karibu, iwe ni timu yoyote, Azam, kwa yale ambao wanaweza kujifunza, wanaojua watajifunza kutoka kwetu. Wasikunje, waje tu, na sisi hatuna iana, watapata.
Mna kitu special gani ambacho labda upande wa Simba nao wakaja kujifunza kwenu?
Mimi nadhani kitu ambacho tuko nacho special ni uongozi thabiti. Uongozi thabiti, lakini uongozi ambao unafuata taratibu zote Za kimichezo na uongozi ambao unakuwa shirikishi kwa wanachama wake. Kwa muda mfupi almost engineer na miaka kama mitatu, lakini tunapozungumzia uongozi bora wa klabu kwa sasa naweza kusema East Africa tunazungumzia Young Africans. Ndio maana tunazungumzia kwamba TP Mazembe wamekuja kujifunza kwa Yanga kwa sababu ya uimara na muundo wa uongozi wa klabu ya Yanga ulivyo. Unashirikisha, una kila namna ya ubunifu. Kuna vijana mule wana ubunifu katika kila idara. Kwa hiyo kuna vitu vingi, ndio maana nakwambiaje Simba wana kila kitu cha kujifunza kwetu, kuanzia uongozi imara, kuanzia media department, kuna kila eneo la kujifunza, hata jinsi ya kuziendesha timu. Timu haiendeshi kwa ujanja ujanja. Hauwezi leo timu imefanya vibaya unatoka kwenye Instagram unaongea. Nadhani sio vitu hivyo vya kunani. Kwa hiyo ndio maana nakwambia kuna vitu vingi vya kujifunza. Kwa hiyo Simba ana vitu vingi vya kujifunza kwenye uongozi imara, jinsi ya kuendesha klabu kisasa. Umeona? Jinsi ya kumaintain wachezaji wazuri. Kwa vyote hivyo anatakiwa kujifunza. Jinsi ya kuheshimisha na kutengeneza brandi za wachezaji. Unajua unaweza ukatengeneza brandi ya klabu ukasahau kwamba mchezaji naye unatakiwa anapoondoka kwako ahakikishe kwamba mmemuongeza, mmemtengeneza, jinsi gani anaongea na media, jinsi gani anavyoielezea timu yake, jinsi gani anavyopambania ile brandi ya timu yake. Kwa hiyo hivyo vyote wanatakiwa kuviheshimu. Sio tu unatoka kwenye media unaanza kumsema vibaya mchezaji, unaanza kusema fulani ataondoka msimu huu. Sio muda wake, na kiongozi hutakiwi kusema hivyo. Kwa hiyo mimi nadhani kuna vitu vingi vya kujifunza. Hata ndugu yetu Ahmed Ally, kuna vitu sana vingi vya kujifunza kutoka kwa Ally Kamwe. Vingi sana.
Ajifunze kitu gani haswa?
Namna ya kuongea na mashabiki wake. Umeona? Na namna awaambie,
Unasema Ally Kamwe anajua sana kuongea na mashabiki zake kuliko
sio mashabiki zake, anajua kuongea na wanachama na mashabiki wa timu ya Yanga. Kwa maana nyingine, naye kuna vitu ambavyo anatakiwa Ahmed ajifunze. Anatakiwa ajifunze. Amuone kijana anaupiga mwingi, akitoka tu kwanza angalia zile mic zinazokuwepo pale. Umeona? Sio unaongea hadi bla bla, wewe unabaki. Wakati mwingine unajua unatakiwa uongee kama professional. Na kitu kinacho mkosi ndugu yetu, saa nyingine ushabiki unamjaa na kushindana. Mpira professionalism kuileta kwenye mpira. Ndio kuna wakati wa utani, sisi ni watani, hatukatai, lakini haiwezi ikawa kila siku unaongelea utani. Jahazi linazama, wewe unaongelea utani. Fanya professional, ongea professional. Ndio maana mwenzake ananenepa tu sasa hivi, angalia ana kitambi yule ndugu, lakini yeye ana kitambi Ally Kamwe, ana kitambi kabisa.
Ally Kamwe ndo na kitambi.
Muangalie ndugu yetu, kila siku stress. Yaani akishinda mechi moja, kesho kutwa anawaza hivi itakuwaje. Umeona? Kwa hiyo lazima awe professional kwenye eneo hilo. Lakini pia kuna vitu vingi vya kujifunza kama mkuu wa kitengo cha habari cha Simba, ukitofauti, ukiangalia, ukilinganisha tu ile mizani, unaangalia kwamba kuna vitu anatakiwa naye kama TP Mazembe walivyofika kujifunza pale, aende kwenye department ya media pale, akutane na ndugu yake, wamuelekeze vitu viwili vitatu. Mimi nadhani ndio tutakuza mpira wetu, lakini kuleta mashindano tu ya kubishana hata vitu vya msingi, wewe unabisha tu, watu wamepigwa 5 unabisha, watu mmekula 7, lakini bado unasimama kwenye media unabisha. Unabisha nini? Sema timu ile bado ni bora, ina wachezaji bora. Umeona? Ukishakubali hivyo unaweza sasa ndio uangalie kwamba mimi nina mapungufu A, B, 2, yani hivyo unaangalia. Ndio maana inafikia sasa hivi hata mashabiki wao akiongea kitu sasa hivi kama hawamuoni, maana washamsikiliza, washawatia moyo, umeona, lakini wapi ngoma inakataa. Kwa hiyo wakati mwingine kuna wakati wa kumwambia ukweli, kuambia ukweli kwamba mashabiki wetu kweli jahazi letu liko hivi, lakini tunatakiwa tuende hivi, na tumejifunza vitu viwili vitatu kutoka kwa Young Africans.
Umezungumzia kwamba kutakuwa na mapokezi makubwa ya Yanga Dodoma.
Naam.
Pengine viongozi, kuna viongozi ambao mtaambatana nao au ni wanachama tu, na mfumo wenyewe utakuwaje?
Tuna mapokezi siku ya tarehe 21 ambapo timu yetu itafika, Mungu akijalia. Kwa taarifa ambazo niko nazo ni saa 5 wataingia hapa. Kwa hiyo tumeandaa maandalizi ya mapokezi makubwa. Nadhani pia ni kipindi chetu kizuri. Sisi tutaianza hii zoezi la kuanza kujiandaa na paredi kwa siku ya kesho. Kwa hiyo naamini tutakuwa na viongozi mbalimbali, viongozi wa matawi yote watakuwepo hapa Dodoma. Lakini pia tutakuwa na baadhi ya viongozi wa Yanga ambao watakuwa wameingia pamoja na timu. Kwa hiyo naamini kila kitu kiko kwenye utaratibu mzuri na tumeendelea kushirikiana na viongozi wa klabu na tunamshukuru pia ndugu yetu Ibrahim Samuel, mkurugenzi wa wanachama, mashabiki na masoko, amekuwa akituonyesha ushirikiano Dodoma sana, na amekuwa akituelekeza pale ambapo tunakuwa hatuelewi cha kufanya au ambapo tunahitaji ushauri, amekuwa akifanya hivyo, na yeye ndo mtu wetu wa karibu. Kwa ametuelekeza baadhi ya vitu na tumevifanyia kazi, na nipende tu kumwahidi kwamba lengo lake kuu tunalijua ni kuhakikisha klabu inapata wanachama wa kutosha, na sisi kwa sababu tuko chini yake na tunamsaidia, nimhakikishie tu Dodoma atapata wanachama wa kutosha kuliko anavyofikiri.
Simba wana matawi pia hapa, inaitwa kuna makao makuu na Mjengoni. Tawi la Mjengoni, nadhani Simba naita tawi la Mjengoni. Ushindani wenu na Simba unanufaisha vipi nyie kuwepo Dodoma na kuleta mafanikio hasa katika ukuaji wa hivi vilabu?
Mimi nikwambie tu ndugu yangu, swala la sisi kunufaika na Simba kwa sasa hivi sio level yetu. Sisi tunanufaika, tunaangalia malengo yetu tuliyojiwekea. Tunaangalia klabu ina malengo gani. Umeona kichwa cha injinia kina mambo makubwa kuliko kujilinganisha sasa hivi na timu ambazo ziko hapa nchini. Kwa hiyo sisi tunaongelea habari ya kimataifa, tunajilinganisha, labda useme kuna kitu gani ambacho mnaangalia kwenye matawi ya Al Ahly kule nchini Misri, umeona Wydad Casablanca, kitu gani mnajifunza? Real Madrid, umeona Manchester, wanachama wanafanyaje, wana contribute vipi michango yao kwenye club zao? Ni hivyo ndio vitu ambavyo sisi tunavifikiria sasa hivi. Lakini ukisema kwamba tujilinganishe na matawi ambayo sasa hivi ukiuliza mwenye kadi ambayo inaeleweka ya klabu yake atokee, watu wanaanza kuingia chocho. Hiyo tutakuwa kwanza hatujipimi sahihi. Sisi level yetu ni tofauti kabisa. Kwa hiyo mimi nikwambie tu, kwenye ngazi ya wanachama na matawi tunachoangalia, tunaangalia matawi ya timu hizi zilizoendelea yanafanya vitu gani ili sisi tutoke katika level hii twende level nyingine, kwa sababu tushawapita level zote za hapa nchini, tushazipita.
Bwana, hapa niko makao makuu Dodoma, ambapo Yanga wanaenda kucheza mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, na hapa nilikuwa nazungumza na mwenyekiti wa matawi wa mratibu wa matawi Dodoma, lakini ni mwenyekiti wa tawi la Yanga makao makuu, kama cheti ambacho kinaonekana hapo. Nilikuwa nazungumza naye mengi sana, lakini hebu tu kwa kumalizia, pengine unawaambia nini wanachama wako wa tawi la makao makuu kuelekea kwenye mapokezi hayo, hata matawi mengine pia unaratibu wewe, vipi unawaambia nini sasa?
Mimi nadhani katika section hii sio tu naongea na tawi la Dodoma makao makuu, naongea na matawi yote yaliyoko Dodoma na mikoa jirani ambayo yanaendelea kuja hapa. Hii ni wakati wetu, na kama ni wakati wetu tusiupoteze. Tuhakikishe kila tunachokifanya, kila maelekezo tunayoyafanya yananufaisha klabu. Kuanzia kununua brandi za timu, tuhakikishe tunanunua brandi original kwa maana ya kuisupport klabu. Kuhakikisha wale wote wanaotuzunguka wenye mapenzi mazuri na klabu wana sehemu ya kuchangia kwa klabu. Kwa hiyo matawi yote, kuacha tu kwenda kuipokea klabu timu uwanjani, kuacha kwenda kushabikia uwanjani, lakini tuhakikishe lengo kuu tunahakikisha tunaisapoti klabu yetu kiuchumi. Hilo ndio lengo kuu. Kwa hiyo matawi yote Dodoma tumeshajiwekea hilo lengo, na tumesema kabisa mwanachama yoyote iwe ni wa makao makuu ambaye hatalipa ada yake, tutamuondoa katika tawi letu, kwa sababu atakuwa tayari ameshatoka kwenye mfumo wa katiba na hatambuliki. Kwa hiyo hilo ndio zoezi ambalo tutalifanya na kuingiza wanachama wapya ambao wanajisajili ili tuweze kuendelea mbele na kuiletea manufaa klabu yetu.
Bwana, nilikuwa nazungumza na mwenyekiti wa tawi la makao makuu, lakini pia mratibu wa matawi yote Dodoma, ambaye nilikuwa nazungumza naye anaitwa Gwando. Nimezungumza naye, amezungumza mengi sana na tuendelea kuzungumza naye kwa sababu vipo vitu vingi sana Dodoma, na nimesikia kutakuwa na sherehe kubwa sana ya Dodoma hapa, kwa hata mimi mwenyewe nitakuwepo hapa kuhakikisha kwamba nitafika kwa ajili ya kuchukua habari. Ni kitu gani ambacho akifanya hapo baadaye, basi tutafuatilia haya mambo yanaendaje. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa wewe ambao umeichagua Like Media, lakini pia wewe ambao unaisikiza sana EFM 93.7 kutoka Dar es Salaam. Bwana, umetisha sana, au sio? Pamoja sana. Ciao.